Ili eneo ndio linaongoza kwa vurugu katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Yaani ukisikia hapa Ndanto alishatufanya Rungwe tulale tukae ndani siku tatu. Mchana jua linawaka lakini watu tulilala. Siku tatu hakuna aliyetoka nje kwenda sokoni wala nini. Lakini chanzo chake kilikuwa Ndanto hapa. Na hata nyinyi watu wa Ndanto hapa nafikiri nyinyi ndio mlipotea wiki nzima, watu walikwenda kuwatafuta wengine polini. Sasa badilikeni, mnaletewa maendeleo. Hivi vitu inatakiwa mvitunze badala ya kuanza kuvichoma moto. Kwa sababu hapa pana utaratibu na tabia ya kuharibu mali za serikali pale mnapopata hasira zenyewe za siasa. Tunaposhindana kwenye siasa, tumalize huko kwenye siasa, tusiingize vurugu kwenye kuharibu mali za serikali. Hivi vituo vya afya vinajengwa kwa ajili ya kuwasaidia. Shule zinajengwa kwa ajili ya kuwasaidia. Barabara zilijengwa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Lakini mnapofika mahali mnaharibu kwa sababu ya hasira tu, wakati mwingine kwa ajili ya maneno ambayo watu wametoka mbali kuja kuharisha maneno ambayo wao baada ya nyinyi kuanza vurugu na kuharibu mali zenu, wao wanakuwa wameondoka na wanakwenda kwenye maeneo yao kukiwa salama, na wakiendelea kupata maendeleo, nyinyi mnazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo nawaomba sana, badilikeni. Viongozi wa kata ya Ndanto, badilikeni.
Ndugu zangu, siasa, kuna watu wanatafsiri mbovu. Kuna watu wanasema siasa ni uongo. Ule ni ujinga. Siasa sio uongo. Siasa inagusa maisha ya watu. Mahala ambako siasa mbovu, watu wanauana, wanachinjana. Huko duniani unasikia watu wanauana, ni siasa zimeharibika. Kwa hiyo siasa sio uongo, siasa ni maisha ya watu. Na ndio maana leo CCM tunahangaika na shida za watu, tunakagua afya za watu, elimu za watu, kilimo cha watu, shibe ya watu, ndio siasa. Kwa hiyo ninachofikiri ni kuwashauri wananchi wa hapa, tengenezeni maisha yenu. Yoyote atakayekuja, kwanza fikiria hatima yako wewe ikoje. Leo CCM inahangaika na maisha yako. Umeona wajumbe hapa wanazungumzia barabara hii mbovu, kwani wanapita wao? Wanazungumza, wanahurumieni wananchi wa hapa, mpite kwenye barabara nzuri, kwa sababu kuna huduma hapa zimewekezwa, serikali imewekeza huduma shule, vituo vya afya na kadhalika. Hivyo ili vihudumie vizuri, lazima tuwe na barabara nzuri, tuwe na umeme, tuwe na maji. Hiyo ndio siasa. Kwa hiyo niwaombe sana, msicheze na siasa.
Tulipokuja tuliwaambia watu masuala, tulileta siasa, lakini tukawaambia tumetengeneza sera hizi, wananchi tuaminini Chama cha Mapinduzi, mkitupa madaraka tutaunda serikali makini, tutajenga zahanati, vituo vya afya, shule, nini na kadhalika, vituo vya afya. Ndio wanaona wananchi haya. Kwa siku unapofika kwenye uchaguzi tunakwenda kutoa taarifa ya kazi yetu. Mwingine atakayesimama tena akasema aliyofanya.
Hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini